Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mashindano, msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo Simba tunaona mara baada ya kutangaza kuachana na baadhi ya nyota wa kimataifa, basi kutokana na ripoti ambayo iliweza kutolewa na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids, basi Simba wakaweza kuingia chimboni kwa ajili ya kusaka nyota ambao moja kwa moja watakwenda kuitumikia klabu ya soka Simba kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2025 2026. Sasa miongoni mwa nyota ambaye Simba wameweza kumsajili ni kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya Senegali. Hapa tukienda kumwongelea Alassane Maodo Kante. Kwanza kusikia jina Kante, ni mchezaji ambaye anakichafua kweli kweli katika eneo la kiungo wa katikati. Yani huyu ni mchezaji anacheza eneo la defensive midfield, yani kiungo namba 6, anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Agustino Okejepha ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Alassane Maodo Kante ni mchezaji mwenye profile kubwa. Msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya CA Bizertin inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Tunisia. Sote tunafahamu wachezaji kucheza ligi ya Tunisia ni ligi kubwa, ni miongoni mwa ligi yenye ushindani. Kwa hiyo ni miongoni mwa mchezaji ambaye alipata nafasi ya kucheza CA Bizertin ya pale nchini Tunisia. Fahamu mchezaji huyu anacheza eneo la kiungo mkabaji, ana umri wa miaka 24 na alizaliwa kwa Senegali. Mchezaji huyu tunaona alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya USA Gorée ya pale pale nchini kwao Senegali, na mara baada ya hapo tunaona tarehe 10 Oktoba 2022 aliamua kujiunga na CA Bizertin ya pale nchini Tunisia, na tunaona msimu uliomalizika nyota huyu Alassane Maodo Kante alifanikiwa kucheza michezo 15. Katika michezo hiyo 15 yote alianza, yani alikuwa akianza, na dakika ambazo alipata kucheza ni dakika 88 kwa wastani wa game. Na ukiangalia katika mechi ambayo alicheza kama kiungo wa chini namba 6, basi fahamu Alassane Maodo Kante alifanikiwa kufunga bao moja pekee. Mchezaji huyu anasifika zaidi kwa kunusa hatari, yani miongoni mwa kiungo ambaye akikaa katika eneo la uzuiaji pale namba 6, basi ni mchezaji ambaye anajua kuwalinda mabeki wake wa nyuma namba 4 na namba 5, na ni mchezaji ambaye anasifika zaidi kwa kupiga pasi kwa usahihi, na kingine ana shoot power kubwa, yani ana uwezo wa kufunga magoli nje ya box kutokana na uwezo wake. Kingine ni mrefu, kwa hiyo ataisaidia Simba hata kwenye mambo ya kupiga vichwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba hapa wanakuwa wamelamba dume, na ikumbukwe ameweza kuvutiwa na project ya kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumuongelea mtaalam Fadlu Davids ambaye aliweza kufanya maongezi na mchezaji huyu Alassane Maodo Kante na kuweza kumshawishi ajiunge na klabu ya soka ya Simba. Cha kwanza, mchezaji huyu amevutiwa na project ya Simba. Simba ni klabu kubwa ambayo inashiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mchezaji huyu, taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba wamelipa zaidi ya milioni 500 ili kuweza kukamilisha usajili wake, na habari za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu amesaini kandarasi ya miaka 3 kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Alassane Maodo Kante atakwenda kusaidiana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Yusufu Kagoma ambaye anacheza katika eneo la kiungo namba 6. Vile vile option nyingine, mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza hata namba 8, yani box to box midfielder kutokana na pumzi yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba hapa wanakuwa wamelamba dume kutokana na uwezo ambao anao kiungo huyu Alassane Maodo Kante. Kwanza kusikia jina Kante, tunafahamu wote Kante ni mchezaji anayecheza soka la kulipwa kwa sasa kule Al Ittihad ya nchini Saudi Arabia, ambaye kupita katika klabu ya Leicester kisha TC. Kwa hiyo tunaona ni kiungo ambaye anajua kukaba kweli kweli, lakini naona pia ni Kante. Kwa hiyo unaweza kukuta naye ana DNA za N'Golo Kante yule ambaye amewahi kupita hata katika klabu ya Chelsea. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba kiufupi watakuwa tayari wametibu eneo la katikati kwa sababu wameondoka Agustino Okejepha na Fabrice Luamba Ngoma, lakini wameweza kumpata Alassane Maodo Kante ambaye atakwenda kusaidiana na Yusuf Kagoma na wachezaji wengine ambao wanaendelea kusajiliwa katika eneo la kiungo ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, mara baada ya kumfahamu Alassane Maodo Kante, tuambie neno la kwa comment hapo kwa upande wako. Je, kiungo huyu unamuona atakwenda kuipeleka Simba wapi katika eneo la midfield? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.